Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweza kutuwezesha tuna move sasa kutoka kwenye kuendesha usaili kwa kuwaita watu kwenye centers, kwa maana ya kuja labda Dodoma, watu wa kanda ya kati, kanda ya ziwa wanakutana Mwanza, kanda ya mashariki wanakutana Dar es Salaam, kanda ya kusini labda wanakutana Mtwara, kanda ya kaskazini labda wanakutana Arusha. Sasa hiyo tunaondoka huko. Serikali imetuwezesha na tumeanzisha mfumo unaitwa Online Aptitude Test. Mfumo huu unatarajiwa kukamilika mwezi huu wa tatu na tunatarajia kufanya majaribio mwezi huu huu wa tatu. Mpaka sasa ni asilimia 98 ya mfumo ulipofikia. Kwa hiyo sasa tutafanya testing kwa kada za ICT. Kada ambazo tutazifanyia testing, tutazifanyia kwa maana ya kwamba watahiniwa wote watafanya mitihani huko waliko, ambako kutakuwa kumeandaliwa na secretariat kwa kushirikiana na mamlaka zilizoko huko kuweza kuwafanyia usaili watahiniwa wote walioomba kazi za ICT. Hivyo tunatoa rai kwa wananchi ni kwamba basi tuweze kupata ushirikiano na pia tuweze kupata ushirikiano kutoka kwenye mamlaka za serikali za mitaa pamoja na vyuo pamoja na taasisi zote ambazo tumeweza kufanya mawasiliano nazo zenye facilities zinazoweza kutuwezesha sisi secretariat kuendesha usaili, kwa maana ya kwamba kuwafanyia watu usaili huko waliko ili kuondoa haja ya kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kujikusanya sehemu moja. Na hii pilot study tunaifanya mwezi huu wa tatu. Tutakamilisha hiyo kwa kada ya ICT na baada ya hapo sasa tuta move forward kwa kada zingine zote baada ya kuona kama kuna marekebisho mahala fulani au kama tutakuwa tuko sawa vizuri, basi hiyo itakuwa inapunguza gharama pande zote mbili, kwa serikali na pia kwa wananchi kwa ujumla. Upande wa serikali kwa maana ya kwamba sisi tutakuwa tunapunguza gharama kwa maana ya kwamba kwa sababu tutafanya mtihani kidigitali. Tutapeleka msimamizi mmoja tu katika eneo husika na usimamizi wake unakuwa ni rahisi kwa sababu kila mtu atakaa kwenye kompyuta yake, atapewa maswali pale, atapewa password, atapewa muda wa kuanza, na muda ukifika atafungua maswali yatajitokeza kwenye kompyuta yake. Swali moja atapewa, na baada ya huo muda litakuja swali lingine mpaka maswali yote yatatimia. Na yakisha kamilika, basi yale ambayo ameyajibu atakuwa amepata na matokeo hapo hapo. Kwa hiyo hakutakuwa na muda wa kusema kwamba tungoje mpaka wakasaishe. Hapana, mtu akimaliza kufanya mtihani anapata na matokeo yake hapo hapo kama amefaulu. Na hiki kinatusaidia pia kupunguza gharama za watu kusafiri, kwa maana ya wananchi au waombaji kazi ambao wanatoka sehemu mbalimbali wakikusanya hela huku na huku ili aweze kusafiri kwenda kwenye usaili. Sasa tunarahisisha wafanyie huko huko, gharama ziwe ndogo, na hii itatusaidia pia kuweza kuepusha na magonjwa mengine ya kuambukiza ambayo yanasababishwa labda na mikusanyiko mingi ya watu. Kwa hiyo tunapoamua kufanya huko huko, maana yake tunawapelekea huduma wananchi huko huko waliko. Na hii pia itasaidia pia hata upande wa Zanzibar, kwa sababu kwa sasa hivi kuna baadhi ya saili watu huweza kusafiri kutoka Zanzibar kuja huku, lakini kwa kipindi hichi cha awamu ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan tumeweza kubadilisha pia Hata mwenendo wa ufanyaji usaili kwa upande wa Zanzibar. Tuliamua kabisa kwa dhati kwamba Zanzibar itafanya usaili huko huko, kwa maana ya kwamba waombaji wote wanaoomba kwa upande wa Zanzibar vituo vyao watafanyia huko Zanzibar ili kupunguza gharama za kusafiri kwenye maboti kuja huku na kurudi. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kuweza kutuwezesha tukaweza kupata ofisi Zanzibar na kuweza kuendesha shughuli za usaili kule Zanzibar. Tunayo mashirikiano mazuri sana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na taasisi na vyombo vingine vilivyoko kule Zanzibar. Tuna ushirikiano nao vizuri na tunafanya sairi zetu kwa kushirikiana nao, na waombaji wote wa Zanzibar wanafanya saili huko. Sekretarieti ya Ajira inao representative walioko huko Zanzibar ambao husimamia saili na kwa kuzishirikisha mamlaka zilizoko Zanzibar na kupata watahiniwa au waombaji kazi wenye sifa kulingana na matangazo ya kazi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba tunapofanya hii online aptitude test, tutakapoanza kuifanya, kwa kweli itapunguza gharama kubwa sana kwa wananchi na itaondoa usumbufu unaojitokeza kila mara wa kusafiri kwenda huku na kule na kuepusha pia mambo mengine ya ajali kwa wale wanaoenda labda wanataka kuhudhuria usaili, kuibiwa njiani. Kwa hiyo hivi vyote hivi vitakuwa vimepungua kabisa kwa kiasi kikubwa, kama sio kuondoka kabisa. Kwa hiyo tunatarajia mwezi huu, mwezi wa tatu, Mungu akitujalia tukaendelea vizuri, basi tutafanya testi ya kwanza kwa kada za ICT kufanya huo usaili wa online aptitude test, kwa maana ya kuwafanyia watahiniwa huko huko waliko.